Hali ya suitafahamu ilitanda katika hifadhi ya maiti ya Kiambu baada ya familia moja kukosa mwili wa mpendwa wao. Ililazimu usimamizi wa mochari kuagiza miili yote iliyochukuliwa kurejeshwa kwenye hifadhi ili kila mmoja aweze kutambua upya. Mwanahabari wetu Faiza Maganga ana taarifa hiyo kwa kina.
Hali ilikuwa si hali, shughuli zote zikisita katika hifadhi ya maiti ya Kiambu na hasira zikipanda kadri muda ulivyozidi kusonga. Kisa na maana,
Tunataka baba yetu, baba yetu tumemleta hapa Jumatano iliyopita, sasa hakuna mwili. Sisi tunataka baba yetu.
Nilimleta hapa akiwa hai, sasa hata mwili wake alikufa akiwa mikononi mwangu, na sasa sipati mwili wake. Sasa nataka mwili huyo niliwapatia nikausike.
Familia ya marehemu Stephen Mboro Gathara ilikuwa imejiandaa tayari kwa mazishi hii leo.
Sasa hiyo mipango yote imeharibika.
Tulikuwa tumeutoa hapa tukaupeleka kwa Michael katika Ugawa location. Sasa wakati tumemaliza ibada, sauti ikaja turudishe mwili hapa ndio ikuje ikaguliwe kama ni hiyo imekosa.
Moja baada ya mengine, majeneza yalianza kuingia katika hifadhi hii, maiti baada ya nyingine ikitolewa na familia zote kufanya ukaguzi wa kubaini mwili upi ni wa familia gani. Na baada ya kukagua zaidi ya majeneza 10, wenyeji wakizidi kushangaa, ikiarifiwa kuwa si kawaida ya jambo kama hilo kutokea hapa. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.